Mamlaka nchini Afrika ya Kusini zinasema zimearifiwa kuhusu vifo vya washukiwa 31 wa wachimbaji migodi haramu wanaoaminika kutoka Lesotho katika mgodi ambao haujatumika huko Free State. Idara ya rasilimali za madini ya Afrika ya Kusini ilisema katika taarifa ya kwamba iliarifiwa na serikali ya Lesotho kuhusu vifo hivyo tarehe 18 Mei katika shimo la uingizaji hewa la mgodi. Mgodi huo wa Welkom Free State ulifanya kazi mara ya mwisho katika miaka 90, ilisema idara ya rasilimali ya madini Afrika ya Kusini. Inasema pia imefahamishwa kuwa miili mitatu imetolewa kutoka kwa mgodi huo na wachimbaji haramu wengine. Inasemekana kuwa inafanya kadri iwezavyo kufanyia kazi taarifa hii na imekuwa ikishirikiana na wadau wote husika wakiwemo wamiliki wa awali wa mgodi huo ili kupata miili hiyo. Hata hivyo, inasema wakaguzi wamethamini tukio hilo na kuamua kuwa hali sasa ni hatari sana kupelekea watu huko. Viwango vya methani katika shimo namba 5 ya kuingizia hewa ni ya juu sana. Ni hatari sana kutumia timu ya upekuzi kwenye mgodi huo, idara ilisema. Matukio ya vifo kwenye migodi ya zamani si ya kawaida nchini Afrika ya Kusini, huku wachimbaji haramu wakiwemo wahamiaji mara nyingi wakihatarisha afya na usalama wao katika migodi iliyotekelezwa. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.